Zaidi ya asilimia 98 tume maalum ya kuchunguza na kuratibu mali za chama imefanya kazi zake nchi nzima.
Waswahili wanasema mwiba ulipoingilia
Mkoa wa Dar es Salaam umebainika kuwa sehemu ya upotevu kwa kiasi kikubwa cha mali za chama bila taarifa sahihi.
amekuja kutoa. Baada ya hapo sasa
Kwa mkoa wa Dar es Salaam kiujumla ndio mkoa ambao unaongoza kwa matatizo mengi na changamoto nyingi katika hizi mali na miradi ya chama. Na hizo zinatokana kwa sababu ni mkoa mkubwa, ni mkoa ambao una watu wengi wa aina tofauti. Kwa hiyo watu wanapokuwa tofauti pia na wajanja nao wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo kinachotokea watu wanaweza wakafanya na matatizo yanakuwa mengi zaidi. Lakini sisi tumejipanga kwa ajili ya kutatua. Tunachotaka ni kwamba kila sehemu ambapo kuna mali za chama ambazo ziko chini ya baraza la wadhamini, zile mali zote hata kama zilikuwa kuna watu wamejimegea wamezichukua zirudi.
Changamoto kiukweli sio nyingi, kwa sababu wamekuwa wakitupa ushirikiano makatibu katika mikoa ambayo tumekuwa tukipita, na makatibu wa mawilaya na makatibu kata wamekuwa kutuonyesha ushirikiano wa hali ya juu, kwa sababu wengi wao pia wamekuwa wamefurahi hili zoezi liendelee na liwe endelevu, kwa sababu wengi wao wamekuwa sio wanaofaidika na hizo mali. Kuna watu baki ambao ndo wamekuwa wakinufaika zaidi na hizo mali.
Lucas Michael Mgonja ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Anafanya ziara kukitembelea chama katika jimbo lake la Ubungo ili kuangalia namna ambavyo uhai wa chama ulivyo. Katika kata ya Goba anashuhudia kuwepo kwa changamoto nyingi na hivyo kulilia umoja na mshikamano.
Chama chochote cha kisiasa mtaji wake mkubwa ni wanachama. Tunataka tuwe na jeshi kubwa katika kata ya Goba la wanachama wetu. Kwa hiyo niombe sana viongozi wangu wa chama kwenye ngazi za matawi na wa jumuiya, kama wako wenzetu wanataka kuingia kwenye chama, unawakwamisha kwamisha kwa visingizio visivyokuwa na tija. Taarifa tunazo, tujirekebishe sasa.
Kuna mitaa Goba, mwenyekiti na wajumbe hamuelewani, kweli si kweli? Unafikiri sisi tunajuaje? Tunajua kwa sababu mfumo wa Chama cha Mapinduzi unatoa taarifa chini zinakuja juu.
Utendaji kazi wa Dr. John Pombe Magufuli unaendelea kudhihirika, ambapo wanachama wanne kutoka vyama mbalimbali vya upinzani wamejiunga na Chama cha Mapinduzi katika kata ya Goba. Wanachama wa chama hicho wametakiwa kutoa ushirikiano kwa tume zilizoundwa na mwenyekiti wa taifa ambaye pia ni rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ili kukisaidia chama kurudisha mali zake zilizoporwa na wachache kwa kujinufaisha. Nikiripoti kutoka hapa kata ya Goba, manispaa ya Ubungo, jijini Dar es Salaam, Beni Mwanantala, Star TV.